Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imebaini kwamba pamoja na katazo lililotangulia bado kuna watu wanaendelea kutumia ving'ora vya magari, pikipiki barabarani kinyume cha sheria za usalama barabarani. Ifahamike kuwa ving'ora vinapaswa kutumika katika magari na pikipiki zinazoongoza misafara ya viongozi, official motorcades. Ni kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyofanyiwa marekebisho au mapitio 2002. Ukisoma kifungu cha 39B kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinafafanua juu ya matumizi na ishara ikiwepo ving'ora na vimulimuli. Pia kifungu cha 54 kifungu kimoja cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano vinaeleza mazingira na matumizi ya vimulimuli na ving'ora. Wanaoruhusiwa kufunga ving'ora hivyo pamoja na vimulimuli wanaweza kutumia kwa ajili ya utoaji wa ishara na tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara ili waweze kuwapisha ama kutoa kipaumbele kwa ajili ya msafara husika. Wanaoruhusiwa kutumia ving'ora hivyo na vimulimuli kwa mujibu wa sheria hiyo ni magari ya dharura ambayo ni magari ya misafara ya viongozi wa kitaifa na kimataifa, magari ya vyombo vya ulinzi na usalama, magari ya kubeba wagonjwa ambulance, na magari mengine ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi anaweza akatoa kibali maalum kwa ajili ya kutoa ruksa ya kutumia ving'ora hivyo. Na akishatoa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tangazo linapaswa kutolewa kwenye gazeti la serikali juu ya kibali alichokitoa kwenye gari husika. Kutokana kwa kukiukwa kwa matumizi ya ving'ora, jeshi la polisi limepiga marufuku kwa wamiliki wa magari na pikipiki, kwani imekuwa ni kero na kuwachanganya madereva na watumiaji wengine wa barabara ambao wanashindwa kubainisha upi ni msafara na upi ni msafara wa mtu binafsi ambaye ameamua kujiwekea ving'ora kinyume cha sheria. Jeshi la polisi kuanzia leo ndani ya kanda tutaendelea kufanya msako kukamata magari na pikipiki zote ambazo zitabainika kuendelea kukiuka agizo na sheria hizo tajwa. Lakini yeyote atakayekamatwa, kwa sababu ni mara ya pili tunaendelea kurudia kuyasema hapa, yeyote atakayekamatwa atawekwa lock up, tutaendelea na upelelezi, ataondokea lock up kupeleka mahakamani. Na katika hilo mtu asija kalaumu kwa hatua hizi ambazo tutazichukua.